Hali gani mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida tunazamia mazungumzo kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari yanayowakereketa watazamaji na wewe unayetazama hususan kwa jumla. Mtazamaji, leo tutakuwa tunalizamia swala la afya ya uzazi. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, studioni kama kawaida tayari wageni wangu wameshawasili, takuwa na kutambulisha kwao ndani ya muda usiokuwa mrefu. Kuna matatizo mengi mtazamaji ambayo yanalizunguka swala la afya ya uzazi ikiwemo matatizo yanayopelekea mtu kuwa na utasa au ugumba. Tutakuwa tunaangalia masuala hayo. Basi aina za utasa ni zipi, sababu zinazopelekea matatizo kama haya ni yapi, na vile vile matibabu yanaweza kutumika kusaidia wakati wa kuwa kwenye hali hiyo au kabla ya kuingia kwenye hali hiyo, basi ni yapi? Kumbuka teknolojia na uvumbuzi pia vile vile wa kisayansi umeleta masuala mengi mengi. Kuna kama vile kugandisha mayai ili kuweza kupata mtoto baadaye unapokuwa na ule wakati mwafaka, na vile vile masuala mengine kama ya kutengeneza watoto kwenye vile vijumba vya kisayansi au tukipenda test tube babies. Ndio masuala ambayo tutakuwa tunayazamia hii leo na masuala mengine mengi yanayozunguka afya ya uzazi. Studioni ninaye Daktari Charles Munywa kutoka kituo cha afya cha Everest Clinic. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante.
Vile vile pia nitakuwa na mhusisha Faith Kemunto Mageria ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi kutoka kituo cha afya cha Maira IVF Center. Karibu sana.
Haya, asante sana.
Nafikiri wengi ambao wanatizama wanataka kujua hususan, labda tukianza tuweze tu kufafanua matatizo ya utasa ni yapi ambayo tunaita infertility kwa lugha ya Kimombo, iwapo kuna aina tofauti tofauti na zinasababishwa labda na mambo gani. Labda tukianza na Charles.
Hasa tunapoongelelea kuhusu utasa na ugumba, huwa tunamaanisha labda mtu hajaweza kubeba ujauzito ama hajakuwa na uwezo wa kubeba mtoto, na hii huwa inasababishwa na mambo nyingi. Na tunaangazia mambo ya kutobeba ujauzito inategemea ni nani aliye na tatizo. Kwa wakati ama kwa muda mrefu, sisi wanaume tumekuwa na kasumba ya kuamini sasa mimi ni mwanaume, mimi ni dume, niko sawa. Na tunaelekeza kidole cha lawama kwa kina dada, tunasema wewe ndiye uko na tatizo, basi nenda hospitalini ukajue tatizo yako ni gani. Na sisi wanaume tunafanya nini? Tunapolea tu pale nyumbani, ukijiamini uko sawa, ilhali wewe huenda ukawa pia wewe ndio mwenye ako na tatizo, na ndio maanake hamjaweza kufanikiwa kupata mtoto.
Naam. Nafikiri pia tumpatie fursa Faith aweze tu kutuambia labda kwa upande wake aina hizi ni zipi za matatizo haya ya afya ya uzazi, na labda pia tunaweza kuzamia sababu baada ya kuweza kuzifafanua aina zenyewe.
Yes.
Ya, asante sana kwa kunikaribisha hapa kwa kuweza kuelekeza katika hii mada ya leo. Ningependa kuongezea kwa lile jambo ambalo Charles ameongelea. Kwanza tunafaa kuelewa ya kwamba utasa au ugumba ni nini. Utasa ni ile hali ya mwanamke kukosa kukuwa na ujauzito. Sana sana wamejaribu, wamekaa kwenye ndoa na mpenzi wake na wamejaribu kujaribu kupata watoto kwa muda wa mwaka mzima bila kutumia any like contraceptive kwa mwaka mzima, ilhali huyu mwanamke ako na miaka 35 kupungua. Wanapojaribu na wanakosa kupata mtoto.
Naomba labda nikukatize kidogo tu, alafu nitakuwa narejea kwako tuweze kuweza kukabiliana na matatizo ya kitilafu ya mitambo tuweze kukupata vizuri, lakini nitakuwa narejea uweze kuendelea kutufafanulia zaidi masuala hayo. Labda nimpatie fursa Charles kidogo tukiweza kusubiri Kemunto awe tayari. Masuala yanayopelekea kuwa na matatizo haya ni yapi labda kwa upande wako?
Masuala ambayo yanapelekea mwanamke kutobeba ujauzito huenda labda ni kuzimbana kwa mishipa yake ile ambayo tunaijua kwa lugha ya Kimombo kama fallopian tubes. Huenda labda akawa ako na tatizo ambayo tunaijua kwa lugha ya Kimombo kama delayed ovulation. Na wakati mwingine huenda ikawa labda ule ni mtu ambaye amezingirwa ama ametatizika na shida za infections kwa muda mrefu.
Naam, tutakuwa tunarejea uendelee kutufafanulia. Turudi kwako Kemunto. Kulikuwa na maswala unatueleza kuhusiana na uzazi wenyewe na matatizo ambayo yanakumba kizazi na kupelekea mtu labda kuwa kwenye ile hali ambayo hawezi kuwa mzazi.
Yeah. Nilikuwa naelezea ya kwamba hali gani inafanya mtu aitwe tasa au akona ugumba. Sana sana kwetu sisi wanawake, wakati umefika miaka 35 kuendelea juu, mayai yako ile inaitwa ovarian reserve kwa lugha ya Kimombo inakuwa imeshadidimia. Sasa ukijaribu, kama unajaribu kupata mtoto ukiwa na miaka 35 kwenda juu, inakuwa ngumu sana. Hasa kama umejaribu kwa miezi 6 na umekosa, ndio hiyo unafaa kuja mbeleni na unaweza ona ya kwamba kuna tatizo la lenye linaweza kuwa na shida inayoleta wewe kukosa kupata mtoto au mimba.
Mtoto.
Ya, na kwa ugumba sasa ni hilo swali, ni jambo ambalo mwanamume anakosa kufanya nini?
Kuzalisha.
Kuzalisha. Sasa unapata kwamba mbegu zake au manii yake yana ukosefu ama hayako sahihi inavyotakikana. Yeah.
Labda nikisalia kwako, umeeleza na kufafanua matatizo ambayo yanaweza kupelekea mtu kukosa kuwa na mtoto, lakini matatizo haya yanaweza kutibika ama kuna yale ambayo hayawezi kutibika. Labda ukianza wewe alafu tuje kwa Charles.
Yeah, kwa mwanamume sana sana nimekuelezea kuna hiyo lengo la manii, yani sperms vile zilivyo. Kuna zile zinaweza tibika, kuna madawa mbalimbali ambayo mtu anaweza patiwa ili aweze kuboost ile manii yake kama yako chini. Haya, kwa wale wengine ambao unapata maybe unajua manii inakuwa na kichwa, sehemu ya katikati na mkia.
Na mkia.
Sasa wapata mwingine hana hiyo morphology ilivyotakikana, kumaanisha atakuwa na utata au tatizo la kuweza kupata, kupatia, kupeleka ya kuzalisha.
Na kuzalisha.
Sasa jambo kama hilo pia anaweza saidika kwa other procedures zenye ni advanced anaweza fanyiwa ndio aweze kuzalisha. Yeah.
Naam.
Haya, naye kwa mwanamke, kwa sababu tunaangalia vitu mingi katika mwanamke, kuna zile zinaweza kutibika na kuna ile ambayo tunatumia teknolojia ya kisayansi ya kisasa. Vile vile venye amesema ile mshipa kushikana yenye inaitwa kwa kimombo blocked fallopian tubes, sana sana hiyo tunaenda ile stage inaitwa IVF, ndio inaitwa in vitro fertilization, ambapo sasa tunatoa kama kuna mayai imesalia ndani ya mwanamke, inatolewa na manii ya mwanaume inachanganywa kwenye laboratory, siku 4 isha form kitu inaitwa embryo. Hasa baadaye hiyo embryo ndio inakuwa transferred kwenye nyumba ya kizazi, alafu anabeba.
Kizazi.
Sasa kwa ujumla kuna yale ambayo yanaweza saidika, yanaweza tibika, na kuna yale ambayo tunatumia the assisted therapy.
Yakatibika.
Yeah.
Naam, Charles, kwa upande wako ulikuwa umeanza kutaja matatizo kama kwa wanawake yanao labda kufungana kwa mishipa na masuala kama, labda unaweza kuongezea, alafu pia na kwa ujuzi wako masuala ambayo yanaweza kutumika kutibu katika wakati wa kufanya tiba.
Naam.
Tutakuwa tunalizamia kwa ndani zaidi pia.
Asante sana kwa fursa hii. Niseme cha msingi huwa tunasema ukiwa uko kwenye ndoa na umemaliza miezi 6 kuendelea na haujaona dalili yoyote ya kutobeba ujauzito, cha msingi ni vizuri ukaweze kumtembelea mtaalamu wa afya ili ufanyiwe zile vipimo kwanza. Hatuwezi fika kwa tiba kabla hatujachambua kilichozingizia mwanadada kutobeba ujauzito.
Tatizo liko wapi?
Na ikifika kiwango kama hiki, huwa tunasema na tunawashauri ya kwamba kwa sababu mtoto hatafutwi na mtu mmoja, ni vizuri wanaandamana wote, mume kwa mke, ili tuweze kufanya uvumbuzi ama tufanye uchunguzi kubaini ni nini kilichozingizia. Tumekuwa na wewe kwa muda wa miezi 6 kuendelea, na hatujatumia njia yoyote ya kupanga uzazi na bado hatujafaulu kuona dalili za ujauzito. Tunapopata sasa tatizo mahali ilipo, basi tunaangazia kama ni tatizo ambayo inaweza ikatibika ama sio tatizo ambayo inaweza ikatibika.
Au haiwezi kutibiwa.
Ndio.
Naam, asante Charles. Na, labda nikirejea kwa Kemunto, ametaja swala la mbinu za kutumia kupanga uzazi. Je, kumekuwa na fununu, sijui kama vile vile pia ni uvumi ama ni swala ambalo linachangia. Wakati mwingine watu wanasema unapotumia mbinu za kupanga uzazi, basi wakati unapoacha kutumia zile mbinu, unapotafuta mtoto inaweza kukusababishia matatizo, aidha kuchelewesha au kuwa na matatizo pia vile vile. Swala kama hilo unalizungumzia vipi Kemunto?
Ya, kwa kutumia hizo mbinu za upangaji uzazi, wajua tuko na two types, aina mbili ya hiyo.
Mm.
Kuna ile iko na homoni na kuna zile zenye hazina homoni.
Homoni. Mm.
Hasa kama sisi wanawake tuna homoni ambazo wajua zinaelekeza katika sisi kupata kushika mimba.
Mm.
Sasa unapata ya kwamba wakati mtu ametumia zile zenye zina homoni zinaweza kuwa na shida katika mwili wetu, na ndipo unapata kwamba inaweza chelewesha au wengine hata kusababisha kabisa shida yako ya kupata mtoto.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Naam, asante. Sababu zinazopelekea kuwepo kwa matatizo kama haya ni zipi? Kwa sababu kuna wale ambao wanazaliwa wakiwa hivyo, kwa hivyo tunaweza kusema labda ni sababu ambazo zinatoka kwenye familia ama ni kimaumbile, lakini kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa wako sawa, mtu ana historia ameshai kubeba mtoto, si ati hajai kushika mimba, lakini baadaye kukawa kuna ule ugumu wa kuweza kuwa sasa mama baadaye anapokuwa anataka kutafuta mtoto. Sababu zinazochangia ni zipi kwa wanawake na vile vile pia kwa wanaume? Tukianza na Charles.
Sababu nyingi ambazo zinachangia, mtu labda aliweza kubeba mimba na akajifungua vizuri mtoto wa kwanza, akalegea pale pale akatafuta mtoto wa pili na akamkosa mwana.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Cha msingi huenda ikawa labda njia ambayo alitumia ya kupanga uzazi ilikuja ikachelewesha ile nini yake ya kubeba ujauzito tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hii huwa tunasema ni vizuri sana unapojifungua mtoto, kabla hujamuuliza mwanamke mwenzako, kwa sababu hii ndiyo tatizo kubwa ambayo imeegemea watu wengi ambao wanako katika kwenye ndoa na hawajaweza kufanikiwa kupata ujauzito, kwa sababu yeye alienda akamuuliza mwenzake, na je, unatumianga nini kupanga uzazi?
Mm-hmm. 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 Mm. Badala ya ulize mtaalamu wa afya.
Ni yeye hakupitia kwenye mtaalamu wa afya akaweza kuelekezwa enda ununue kitu fulani, na akaendelea kufanya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kutumia. Hakujua kama mwili wake uko sawia na ile njia ambayo alielekezwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unaweza pata sasa hapa tumebaini tatizo ambaye tunalijua kama secondary infertility.
Mm-hmm.
Secondary infertility ni mtu aliwahi jifungua mtoto ama aliwahi beba mimba, kwa bahati mbaya akapata njia ya miscarriage, ama labda akawa alipata ile mimba ambayo tunaita ya mshipa, ectopic pregnancy, na kutolewa kutoka pale hajaweza kupata mimba tena.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ule mtu huwa tunamuweka kwenye kiwango ya secondary, kumaanisha ashawahi beba ujauzito, lakini amejaribu tena hajafanya nini, hajafaulu.
Ashawahi. Mm-hmm. Hajafanikiwa.
Kuna mwingine ambaye tunasema ako kwenye primary infertility. Hawa ni wale ambaye hajawahi beba mimba tangia yeye kuzaliwa, kukua, akakuwa mtu mzito ama mtu mzima, na hajawahi jua hata mtu akiwa na mimba huwa anajisikia namna gani.
Hajawahi kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ule huwa tunamweka kwenye kiwango cha primary infertility.
Mm-hmm.
Na changamoto ni nyingi, kama vile nimekueleza, huenda labda uliingia pale ukiwa msichana na ukasema mimi sizai huu mwaka siko tayari, wacha nitumie njia badala ya kujizuilia kubeba mimba.
Mm-hmm. Siko tayari. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam.
Naam, asante. Kemunto, kwa upande wako, sababu zingine zinazochangia, kwa sababu kama alivyosema ni nyingi na ametaja kadhaa, labda unaweza kuziongezea kwa upande pia wa wanaume.
Yeah. Yeah.
Naona yeye ameelemea kwa wanawake sana.
Ako sawa kwa wanaume.
Naam.
Yeah. Haya, vile vile labda ningeweza kuchangia kwa primary infertility. Hiyo ni ule kabisa hajawahi fanikiwa kubeba ujauzito au kuweza kuzalisha kwa hali ya wanaume.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kuzalisha. Mm-hmm. Mwanaume. Mm-hmm.
Kwa ukifuatilia kizazi, hiyo yenye tunaita kama genetic, kuna kitu ambayo tunaita chromosome.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza pata ambapo mzazi anaweza carry hiyo chromosome ikaenda kwa mtoto wake.
Mm-hmm.
Kama hiyo chromosome, najua haswa kwa kisayansi tuko nazo mbili, X na Y.
Mm-hmm.
Sasa ukipata ya kwamba yake ilikuwa na uhalifu fulani na ameuchangia kwenye mtoto wake, sasa kunakuwa na shida ya hiyo tatizo la ujauzito au kupata ujauzito.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Haya, lakini hiyo ni asilimia chini sana, kama 1% ndio wanaweza patikana na hiyo ya genetic disorders.
Mm-hmm.
Haya, tukija kwa hii secondary infertility ambapo ulisha fanikiwa ukapata mtoto, sasa umeenda kujaribu mara ya pili, inakuwa ngumu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sisi kwa wanawake kinachochangia zaidi ni miaka yetu. Unapata ya kwamba mtoto alianza kupata hedhi labda akiwa miaka 9, miaka 10 pale.
Mm-hmm. 9. Mm-hmm.
Hasa wakati huu imefika ni kama anataka kuingia kwenye ndoa ndiye aweze Kufanikiwa na jamii yake.
Mhm.
Anaanza kuingia labda akiwa miaka 30 mle. Waona kama alianza hedhi yake katika miaka 9 na sasa ako 30, inamaanisha kila mwezi amekuwa akipoteza yai.
Mhm.
Na sisi kama wanawake, si kama wenzetu wanaume ambao wanaweza leta mbegu zao after 3 months.
Mhm. Mhm.
Sio kama sisi. Sisi tunazaliwa na mbegu zetu zote, mayai yetu yote, na sasa inapotoka kwa hiyo njia ya hedhi, wakati unapata umefika miaka 30 imeisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, kitu kingine ambacho kinachangia ni unywaji mwingi wa pombe kama secondary infertility ama hiyo ingine.
Mhm. Mhm.
Unapata ina na
Mihadarati.
kutumia mihadarati na vitu kama hizo zinachangia katika inaweza fanya manii ya mwanaume irudi chini, kwa hivyo kumfanya asikuwe na hiyo uwezo ya kuzalisha.
Mhm. Mhm.
Vitu zingine ni magonjwa mbalimbali.
Mhm.
Unaweza, alivyosema kuhusu magonjwa ya wanawake, sengine unaweza pata kwa ujumla kama hao wenye wanatibu kansa wanatumia hizo radiations na chemo.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unapata ya kwamba mwili yao pia imesha kuwa immunity yao iko chini sana. Sasa unapata pia kuna hiyo kupoteza mayai through the radiations zile wanatumia katika hizo nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hasa hapo ndio tunafikia ya kwamba wakati kama mtu ako kwa hiyo treatment ya kansa na hawezi hawezi shika mimba ama hawezi zalisha, kama alikuwa na mbegu zake anaweza kuzigandisha ili akishamaliza hiyo treatment ndio aje baadaye apate mtoto ya.
Mhm. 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 Naam. Naam, asante. Charles, kuna kitu ambacho ametaja Kemunto kuhusiana na kutumia mihadarati. Kumekuwa na dhana kuhusiana na mhadarati kama miraa vile.
Naam, ni kweli,
Wengi wanasema haina matatizo yote, lakini je, nataka mufafanue, mko hapa leo, inakuwa na matatizo yoyote kwa kizazi cha mwanamume hususan, kwa sababu walaji miraa wengi ni wanaume, si wanawake. Wanawake ni nadra sana.
ni kweli sana. Asante sana. Tukiangazia sana hili swala la mihadarati kama alivyosema mwenzangu Kemunto, linachangia pakubwa mno, hasa kwa sisi wanaume.
Mm. Mm.
Unapata sisi wanaume, unapata mwanaume akikaa chini anaswaga miraa kuanzia asubuhi mpaka karibu asubuhi nyingine.
Mm.
Hii mihadarati yote, na huwa tunasema kila kitu ukikitumia kwa wingi kina madhara yake.
Kina madhara. Mm.
Kwa hivyo utumizi wa vitu kama mihadarati kama miraa, kama pombe, uvutaji wa sigara kupitia kiasi, haya ni baadhi ya masuala ambayo yanachangia mno mwanaume kupunguza
Mm. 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 Nguvu zake za uzazi.
nguvu zake za uzazi, ama ya ile tuitumie tu mayai, ingawaje sio ile Kiswahili sanifu, lakini huwa napendelea ili labda sio watu wote ambao wamemakinika kwa Kiswahili sanifu kuelewa.
Mm. Mm.
Wakati tunaongelelea mayai ama mbegu za mwanaume, ni ile kitu ambayo tunaijua kwa lugha ya Kimombo kama sperms, manii, na hasa hii huwa iko na kichwa kama vile dada yetu ama mwenzangu Kemunto amesema, iko na kichwa, iko na mwili na pia iko na mkia, na zote zinatumika.
Mm. Manii. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukipata manii yako iko na kichwa lakini haina mkia, itakuwa vingumu sana kwako, kwa mkeo kubeba ujauzito, kwa sababu ule mkia unasaidia sana kuogelea ili kupatana na yai ya mama, ili kupata nini?
Mm. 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 Mm.
Kupata conception.
Naam, asante. Nafikiri unaweza kusalia kwa swala la mihadarati kuchangia hususan hii miraa, kama pia inaweza kuwa na matatizo kwa wanawake walaji miraa na kwa wanaume ni kwa kiasi gani? Alafu pia kuna swala ambalo amelizungumzia la kukosekana kwa baadhi ya viungo kwenye manii ama kwenye zile mbegu za mwanamume.
Yeah.
Je, kunaweza kusaidika vipi? Lakini tuanze na hili la miraa kwanza.
Oh yeah, sikuwa nataka kuelezea juu ya miraa, lakini ya ndio ukitumia mihadarati kama hizo sigara, miraa, kweli wajua unaumiza other functions of the body, kama vile the reproductive system pia inasaidika na other functions, hata psychologically.
Mm. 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 Mm.
Na unajua wakati unataka kufanya like, wakati unataka kujiandaa katika uzazi au kuzalisha au kupata mimba, kama other functions za mwili yako hazifunction vizuri, kutakuwa na tatizo, ambapo tunasema watu wawache kutumia mihadarati na vitu kama hizo.
Mm. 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 Mihadarati. Mm.
Kwa kuendelea kuchangia kwa hilo swala, sana sana pia kuna Hii jambo la kukaa wanaume sana sana, niseme hii inaitwa lifestyle disease yenye inachangia ukosefu pia wa watoto.
Mm.
Unapata ya kwamba mwanaume anasafiri kwamba long distance drivers sana sana wanaketi kwa masaa mengi. Hasa pia hiyo inaweza changia kwa huyu dereva au watu wale ambao wanajiexpose katika temperatures zenye ziko high. Ya manake wana fanya manii yao isikae kwenye the body temperatures. Hasa inafanya kunakuwa na hiyo kusonga au motility ya hiyo manii inakuwa nzito sana kufikia ile mbegu ya mwanamke.
Kwa hivyo ni muhimu wanaume kutembea tembea, mambo ya kukaa waache wanawake.
Kweli kweli wawache.
Nafikiri kuna vitu ambavyo unajifunza unapofanya hii kazi alafu unashangaa ni vitu ambavyo hukuwahi kuvifikiria. Na labda tukiangalia masuala ya hizi aina za kuweza kusaidia mtu ambaye amekuwa na matatizo kama haya, aidha ya utasa au ya ugumba, ni tukiangalia za kienyeji, kunazo ambazo zinaweza kusaidia, unajua, kwa sababu vile vile kuna ile mikakati ambayo imewekwa na shirika la Wizara ya Afya na vile vile WHO kuweka, lakini je, kunazo mbinu ambazo zinaweza kutumika labda za kutumia miti shamba na kuweza kusaidia, au lazima tu ziwe ni mbinu zilizoidhinishwa kiafya na mashirika yenyewe?
Ndio.
Tukianza na Charles.
Ni swala nzuri sana. Huwa tunasema ni mbinu ambazo zilizoidhinishwa. Nisije nikakwambia ndio wengi. Unajua ukiwa umetembea umelelewa pale nyumbani na labda wale wakongwe pale nyumbani wanakwambia tumia mti fulani na utakusaidia kupata ujauzito. Lakini wanachosahau ya kwamba kila kitu huwa ina kipimo yake. Kwa hivyo anasahau, hajaweza kukuelekeza katika dosage ambayo inastahili ya ile dawa ambayo amekuelekeza kutumia ya kienyeji.
Inastahili.
Ndio kunao wamesaidika kupitia hiyo njia, lakini sana sana huwa tunapendelea ule mtu kutembelea kituo cha afya ili kufanyiwa uchunguzi mwanzo, na atakapopewa matibabu apatiwe matibabu kwa ile dosage ambayo inastahili.
Na vipimo.
Naam.
Na Kemunto.
Yeah, kweli ningependa align na yeye ya kwamba ningependa wale ambao wako na hii shida ya uzazi waweze kutembelea kituo cha afya ili waweze kubainiwa ni nini haswa ambacho imewaletea hiyo shida. Ya manake anavyosema kweli, wengine kutoka kule nyumbani kama mimi mali natoka, wapata kwamba nyanya yangu kule akiona kuna mtu ako na hiyo shida anataka kuniletea kibuyu mzima ya dawa za kienyeji, hajaniambia nikunywe kipimo gani. Hasa ni vizuri wale ambao wana shida kama hizo watembelee kituo cha hospitali waweze kupimwa, ndio wabainishe ni nini haswa kinachosababisha.
Na nikisalia kwako, tumetatua matatizo kadhaa ambayo yanasababisha hali ya kutoweza kupata mtoto, na kuna ile swali lilikuwa nimekuuliza, kuna kile chanzo cha labda yale manii ama zile mbegu za mwanamume kukosa kuwa na viungo vyote vitatu.
Yeah.
Swala kama hili linatatuliwa vipi? Je, inaweza kutibiwa ama ikiwa mwanamume ako na tatizo kama hilo basi ndio hawezi kabisa kusaidika? Ili watu waweze kujua iwapo mtu ana tatizo kama hilo basi mbinu za kusaidika pia labda zipo.
Haya, katika kwenye manii kuna kitu jambo tunalolifanya kwenye laboratoria. Hii manii kuna vitu tatu ambavyo tunaangalia. Total number ya manii ambayo ile tumeelezewa kutoka na World Health Organization according to the statistics ya 2021 yaelezea ya kwamba kwa kila ile ejaculate ya 1 milliliter tunafaa kupata kiwango cha manii 15 million kwenda juu. Sasa ukipata yule mwenye ako na chini ya 15 million, hiyo pia inaweza kuwa ni tatizo. Yani hiyo ndio kitu tunaita low sperm count. Kitu ya pili ambayo tunaangalia kwenye manii ni hiyo tunaita morphology, inakaa vipi, ambapo unapata hiyo body, hiyo part yote ya manii haiko sawa. Nitakuelezea baadaye sasa. Haya, ya tatu tunaangalia motility, mwendo wa huo manii moja unaenda vipi, kwa sababu ikiwa very slow hakuna venye fertilization ita take place, ndio wa kwe wazazi. Sasa wapata ya kwamba kuna hizo advanced technologies zenye tunafanya kwenye mwanaume yule mwenye anaweza kuwa na shida yoyote katika manii yake. Hiyo sasa tumeifanya ya kwanza inaitwa hiyo semen analysis, uangalie. Ya pili sasa kuna nitaitaja kwa kimombo inaitwa TESA, testicular sperm aspiration, ambapo tunatumia Ni a small surgical way ya kuweza kupata angalau hata manii moja yenye iko tu sawa, ndivyo tuweze ku assist huyu mwanaume aweze kupata yai ambalo inaweza kuwa fertilized.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, tafiti tutakuwa tunarejea kwako utupatie ufafanuzi zaidi kuhusiana na hizi mbinu zingine mbali na hii ya kupata moja. Je, iwapo mtu viungo haviko sawa kwenye manii hawezi kusaidika, na vile mambo ya pia vile vile mwendo, iwapo anakwenda kwa kasi ya chini au ya juu, anaweza kusaidika vipi? Kwa upande wako labda umekuwa na vile vile utaalamu katika masuala ya afya ya uzazi.
Ndio.
Mambo mengi ambayo yanakuwa yanawakumba wanaume yanakuwa ni yapi aliyoyataja, ama kuna mengine ambayo yanakuwa yako kwenye kiwango cha juu kushinda mengine kulingana na vile vile utaalamu wako?
Kuna mambo ni mengi kama vile labda tatizo ambayo tunalijua kama varicocele ambayo ni mishipa tunapata ya ambayo ina transport ama inabeba yale manii, ile mishipa inakuwa ina tatizo.
Mhm. Mhm.
Kuna tatizo lingine ambayo sana sana sio very common, lakini huwa lipo.
Mhm.
Tatizo ambayo tunalijua kwa lugha ya kimombo kama undescended testicles.
Mhm.
Ni ule mtu unapata katika ile mfuko yake ya kubeba zile mbegu yake, akiifinya anasikia haina chochote.
Mhm. Mhm.
Ni tatizo lingine ambayo limekumba watu, na watu wengi ambao wanajipata na tatizo ile wanaumia pale nyumbani na tatizo ambayo tunalijua kama low self esteem, kwa sababu bila shaka ashaulizia mwenzake akamwambia ndio iko kitu mzito, iko kitu
Mhm. Mhm. Mhm.
iko kitu ambayo inacheza cheza pale ndani, lakini yake hata akifinya hasikii kuna lolote.
Mhm. Mhm. Nafikiri nitasalia kwako Charles kwa sababu umezungumzia swala ambalo limenisukuma kuuliza swali lingine. Mara nyingi unapojifungua mtoto wa kiume unasukumwa sana na watu wazima kuweza kuhakikisha kwamba yuko sawa. Katika kuwasaidia wazazi ambao wanatazama, kwa sababu naamini matatizo kama haya mengine yanaanza mtoto akiwa mdogo na unaweza kuyaona. Kitu ulichokitaja sitaki kukitaja sana kwa sababu sijui kama nitakitoa kwa njia ambayo itakuwa ina heshima kwa watazamaji.
Ndio.
Kuweza kupotea kwa vile vitu ulivyovitaja unapoweza kugusa na kusikia.
Ndio.
Wazazi wanaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba wanagundua matatizo haya mapema? Kwa sababu mimi nakumbuka mzazi wangu alikuwa ananiambia uko unaangalia mtoto kila wakati. Je, ni kitu ambacho tunafaa kuwahimiza wazazi au wengine watahisi kama unawakosea heshima watoto?
Ni kitu ambayo wazazi wanafaa kujua na ni kitu tunafaa kuwahimiza kukaa wakiangalia mtoto wa kijana mara kwa mara katika zile mbegu za mwanaume, kuangazia kama zipo zote mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huenda ukapata mfuko moja ipo moja, pande ingine hamna, ili ukaweza kutembelea kituo cha afya na mapema, ili tatizo ikaweza kurekebishwa kwa mapema.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Naam, asante. Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tunahitaji kuchukua pumziko fupi. Tutakaporejea tutakuwa tunapata ufafanuzi zaidi, lakini kama ulivyosikia mtazamaji, iwapo wewe ni mzazi wa mtoto wa kiume hususan akiwa kwenye umri mdogo tangu anapozaliwa, ni muhimu kuhakikisha kwamba mbegu zake zipo na zipo sawa, na pia kutakuwa na maumivu. Kwa hivyo ukiona mtoto pia wakati mwingine analialia sana, unakuwa mwepesi wa kutaka kujua iwapo hilo ni tatizo moja ambalo litakuwa linamsibu kijana wako pale nyumbani, ili kuweza kumuokoa tu na matatizo ambayo yanaweza kuwa yatamletea matatizo kama haya ya afya ya uzazi. Na kwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea tutakuwa tunazama zaidi ndani ya mazungumzo haya. Usiende mbali.